Na ali.
Ujumbe wetu jioni ya leo, kuanguka kwa mnara wa Babeli. Twende tuangalie katika Mwanzo, angalia Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 11. Tutaanza polepole, lakini kule mwisho nataka kuona kila mtu anapokea. Usije ukasema mimi nimeokoka tangu zamani, haya maombi ni kwa ajili ya wageni. Hapana, leo nataka sote tuombewe kwa jina la Bwana. Mwanzo mlango ule wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu mstari wa 9. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa 9. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Yaani hapo walipokuwa wanajenga huo mnara pakaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Amina. Hapo ndio msingi ambapo tutakaposimamia tukiliangalia neno la Bwana. Mungu analituma neno, na hilo neno ndilo ambalo linatutoa katika shida, katika mateso. Amina. Amina. Maombi yanamalizia, lakini neno ndiyo hasa analituma neno, neno ndio linatutoa katika matatizo. Kwa hiyo tegemea leo kutoka katika matatizo. Amina. Amina. Mnara tunaona hapa anasema wakajenga, wakasema tujenge mnara. Mnara ni kitu gani? Au ukizunguka kule mjini utaona kuna mnara umeandika clock tower. Kuna mnara wametengeneza ni mrefu, kwa hiyo kuna saa pale katikati inaitwa clock tower. Ule ni mnara. Lakini sasa hapa tunachokiangalia ulikuwa ni mnara ambao ulikuwa ni mrefu sana kiasi kwamba ukiwa mbali sana unaona mnara ule. Kwa hiyo mnara ni kitu ambacho kinapanda juu sana kuliko hata majengo, kinaenda juu zaidi kuliko majengo au maghorofa. Wakati mwingine unaweza kuona labda kwenye makanisa, unaona kanisa kuna mnara umejengwa huko juu kuonyesha pale kuna kanisa, lakini hakuna mnara ambao unajengwa bila sababu. Kila mnara unapojengwa una sababu zake, wana sababu za kujenga mnara. Sasa tumesoma hapo, anasema hawa watu walikuwa na lugha moja, wanawasiliana kwa lugha moja. Kwa sababu hiyo walinia mamoja, wazo lao lilikuwa ni moja.
Kusudi lao lilikuwa ni moja tu, walitaka kujenga mnara ufike mpaka mbinguni. Hebu jaribu kufikiri kitu hicho. Wanajenga mnara, wanataka mnara ufike mbinguni. Ukisoma Biblia unaweza kuona hapa si walikuwa wanajenga tu, ni kitu cha kawaida. Hebu angalia anachosema, turudie tena pale. Anasema hivi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, mstari wa 4, haya na tujijengee mji, aha, na mnara, unaona, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Ayayayayaya. Yaani hapa maana yake ni hivi, hawa watu walikuwa ni magwiji, hawa watu walikuwa ni wachawi sana, hawa watu walikuwa na nguvu za giza. Wazo lao likawa ni moja tu, sasa Mungu ametufanya sisi tuwe hapa, ye Mungu anakaa mbinguni, kwa nini akae mbinguni? Alafu na sisi ni wengi hapa, kwa nini Mungu akae mbinguni? Sasa sikiliza, wakafanya mbinu, wakasema sasa ngoja nikwambie, tunajenga mnara, tunapanda na huu mnara tunauzungusha mpaka ufike mbinguni, tunataka tukamshambulie Mungu mbinguni. Sikiliza akili yao, ndio lengo la kujenga mnara, wanataka wapande zikapigwe na Mungu. Ona kiburi cha binadamu, unaona fujo ya mwanadamu. Unajua binadamu akiwa mchawi anaona anaweza kila kitu. Ndivyo alivyokuwa anawaza kwamba yani hapa tunaweza. Yani walijiinua zaidi ya Mungu, wanataka kumpandia Mungu, waharibu uungu wa Mungu, waharibu heshima ya Mungu. Babeli. Babeli, nini maana ya neno Babeli? Babeli ni neno lenye maana malkia wa mbingu. Andika, Mungu akusaidie. Neno Babeli lina maana malkia wa mbingu, malkia wa anga. Tunapoishi katika dunia hivi tulivyo, kuna roho chafu, kuna mapepo, kuna majini ambayo yamepewa jina malkia wa anga, yanaitwa malkia wa mbingu. Wana roho chafu sana, wana nia mbaya sana. Hawa roho, hawa pepo ndio waliokuwa ndani mwa watu hawa. Pepo, roho chafu hizi ambazo makao yao hapo kwenye nyota na kwenye mawingu hapa chini, ndio walikuwa wanapanga mjadala kwamba sasa Mungu ametutupa kutoka mbinguni, tumekuja huku chini. Hebu wanadamu, jengeni mnara tumpandie Mungu, tukaangusha hizo kazi zake. Unajua kwa nini alikuwa anafanya hivi? Malkia wa anga, malkia wa mbingu. Ufunuo Yohana mlango wa 18, tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 8. Anasema hivi, Ufunuo Yohana mlango wa 18 mstari wa 4 tuishie mpaka mstari ule wa 8. Anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake. Unasikia? Tokeni kwake. Leo tunatoka kwake. Wengi tunatawaliwa na malkia wa anga, wengi tunatawaliwa na roho za Babeli. Leo Yesu anasema tokeni kwake. Amejua madhara ambayo ameachia katika miili yetu. Anasema leo tokeni kwake. Tutatoka kwa jina la Yesu. Tutatoka kwa jina la Yesu. Hebu tuende polepole. Anasema hivi mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Wangapi wanataka waite watu wa Mungu jioni ya leo? Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Nani huyo? Malkia wa mbingu. Wala msipokee mapigo yake. Kumbe Kuna mapigo yake. Kumbe tukizidi kukaa na yeye na sisi tutapigwa. Tumwache apigwe mwenyewe. Amina. Tumwache apigwe mwenyewe. Amina. Na leo anapigwa. Tawala, leo anapigwa kwa jina la Yesu. Tanzania ametawala, leo anapigwa kwa jina la Yesu. Yesu anataka kuleta uamsho Tanzania na duniani, lazima apigwe katika jina la Yesu. Tuko tayari? Tuko tayari mnara uanguke leo? Mnara wa leo unaanguka, mnara wa Babeli leo mnara huo, mnara wa Babeli leo unaanguka, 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 mnara leo unaanguka, magonjwa yako yote leo yanaanguka kwa jina lake Yesu. Leo utapona. Mnara wa Babeli leo umeanguka, mnara wa Babeli leo umeanguka. Ipo hivi, mnara wa Babeli sasa umeanguka. Amina, amina. Mnara wa magonjwa leo umeanguka, mnara wa ukimwi leo umeanguka, mnara wa Babeli leo unaanguka, mnara wa Babeli leo umeanguka, mnara wa virusi leo umeanguka, mnara wa virusi leo umeanguka, mnara wa Babeli leo umeanguka, mnara wa Babeli leo umeanguka. Sasa nisikilize, kazi ndio hii tuliyopewa. Amina. Mimi na wewe ni marungu, si ndio? Tumie nguvu zako zote, mwambie Malkia wa mbingu, sema Malkia wa mbingu, Malkia wa anga,
Malkia wa anga.
Halo? Halo? Nisikilize, unanisikia? Yaani mdomo wako na mkono wako viende pamoja, sawa? Nimesema ni mdomo nikimaanisha limdomo, libomu likubwa liko mdomo. Wa anga, wa mbingu, uliyeleta virusi vya ukimwi kwenye mwili wangu, toka. Utakemea kwa nguvu kwa sekunde chache hapa, na kwambia tutasikia vitu vya Yesu. Mungu tunapatana, sema ndiyo Bwana. Mungu tunapatana. Malkia wa mbingu hana mamlaka kwetu. Mwisho wake umefika leo kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Malkia wa anga, malkia lako umeikamata kichwa kwa jina la Yesu. Malkia wa mbingu, malkia wa anga, toka kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga.
Piga, piga, piga. Piga kwa damu ya Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Moto, haruhusu moto. Malkia, malkia anaanguka, malkia anaanguka, malkia anaanguka. Mashine yanayoporomoka
Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Wewe haina pia.
Wewe ambaye wakati tunaomba
Sogea hapa mbele. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Njoo, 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 njoo. Fanya haraka.
unapumua kwa shida.
Sogea hapa. Unasikia moto Sogea.
Hapo mbele. Pita hapo mbele.
Njoo sogea. Leo mnara wa Babeli leo unakatwa. Tukisha kukata tunachoma moto, tunateketeza kabisa, alafu yanabaki majivu. Oh! Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Piga, piga miungu, piga miungu. Endelea kupiga wewe magonjwa. Yesu, wewe malkia wa mbingu, umeshika tumbo langu, umeshika ndoa yangu, na kupiga leo, na kupiga leo, na kupiga leo, na kupiga leo, na kupiga leo. Toka kwa jina la Yesu. Kata Tanzania, kata Dodoma, kata mizimu yao, kata mizimu yao, kata mizimu yao. Moto!
Malaika moto piga, malaika moto piga, malaika moto piga, piga kwenye kifua, piga kwenye tumbo, piga kwenye miguu, malaika wa moto, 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 shuka malaika wa moto, shuka malaika wa moto, malaika wa moto, malaika wa moto, kule nyuma, malaika wa moto, kule nyuma, malaika wa moto, piga kwenye nyayo, piga kwenye miguu, malaika wa moto, malaika wa moto, bomoa, wewe ni greta, wewe ni greta, wewe ni bulldozer wa Bwana Yesu, usinyamaze, usinyamaze, saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Jina la Yesu, moto, malaika moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto.
Shangilie Yesu. Nani alikuwa amekuja hapa hoi, anaumwa, saizi yuko tayari amepona? Weka mkono juu. Weka mkono juu. Weka mkono juu sana. Weka mkono juu. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo sasa, fanya haraka, njoo hapa. Devota, ulikuwa unaumwa nini?
Naingia kanisani kichwa kinaniuma upande wote huu. Kila nikija bado kupiga kelele nilikuwa siwezi. Nabaki natetemeka. Nikasema Mungu nisaidie nisikilize mahubiri.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya kutana maumivu yote yalipotea.
Yote amepotea. Nani kakuponya? Yesu. Hawatakuroga tena. Yesu ameingilia kati maisha yako. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana wa ukuu. Huyu dada na huyu dada, simama kwanza. Huyu dada nimemwona tangu siku ya kwanza. Ameng'ang'ania, leo amepona. Leo amepona. Leo amepona. Ehe. Na wewe ng'ang'ania hapa hata kama ni mwaka, ng'ang'ania. Umeokoka Anita?
Ndio, nimeokoka toka siku ya kwanza.
Jumatano. Tuambie Anita, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na pressure.
Pressure.
Ndio.
Baada ya maombi Anita imetokea nini?
Baada ya maombi kuanzia Jumatano, lakini
Devota, Mungu atunze muujiza wako.
kabisa.
Anita, mimi jana wakati Natapika hapa, niliwaambia wahudumu, nikawaambia kuna kitu walimeza, sijui kama wanakumbuka. Yesu amekutapisha
Kuna kitu ambacho kusema wakati imetabika kuna chuma alikiona ile ambaye
chuma, chuma. Njoo tusimulie, sio chuma. Bwana tuze muujiza wako.